Tuelekee bunge sasa ambapo bunge la kitaifa linapanga kupitisha mswada utakaotoa nafasi ya kuongezwa kwa malipo ya uzeeni kwa wafanyakazi wote wa serikali waliostaafu kuambatana na gharama ya juu ya maisha. Mswada huo uliowasilishwa mbele ya kamati ya bunge kuhusu ulinzi wa jamii pia unanuiwa kutumia mshahara wa mwisho wa mfanyakazi kama msingi wa ukokotozi wa malipo ya wale waliostaafu. Wizara ya Fedha hata hivyo imeliomba bunge kusitisha kwa muda mchakato wa mswada huo ili kutoa nafasi kwa wizara kukamilisha uchunguzi wa malipo hayo yatakayotekelezwa kufikia mwishoni mwa mwezi Disemba.
Keeping it the way it is, that one will be paid his retirement benefits based on his last salary, 20, 15 years if he's still alive, actually puts our Kenyan people, our civil servants who work diligently in a situation where it is very pathetic.
People, I'm sure, get scared when they're approaching retirement and they look at how they worked and they look at what they're going to earn. I think people get tempted to say, I think now it is rain, the sun is shining, let me prepare the hay.
Seeing KARO, the Kenya Association of Retired Officers, cry before a parliamentary committee is a bad indictment, even on the plans of government.
Even in terms of the bill that is proposed, our only request was that for a holistic approach, the advice we will receive from the recommendations of the actuarial valuation would be valuable. It might affect beyond what has been proposed by Honorable Tangaza.